Wetu kwa juhudi anazozifanya kupambana vijana waweze kwenda kujihusisha kwa ujasiriamali. Shughuli yetu kubwa tunajihusisha na tiba asili, tiba mbadala, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumepata kibali kutoka ndani ya Wizara ya Afya kwa kupitia chini ya Baraza la Tiba Asili kuweza kwenda kujihusisha na hizi shughuli ambazo za tiba asili, tiba mbadala kwa kupitia dawa za asili, dawa zetu ambazo ni pendwa, ambazo zilikuwepo tangia enzi hizo, tangu enzi za mababu yetu, na tukafanikiwa kutoa fursa pia kwa ajira. Pia ili tamasha letu ambalo linafanyika kuanzia tarehe 27, 28 na 29, sisi kama watu ambao tumeamua kujua maana ya fursa na rais wetu Mama Samia kufungua hizi njia za ujasiriamali na kuruhusu vijana wengi waweze kuenda kujituma. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mama na aendelee kuishi, sababu mama haujui jinsi ambavyo umetukomboa huku mtaani. Mama Samia hoe, hoe, Mama Samia hoe. Mimi nafurahi sana kwa sababu fursa hizi kuna muda tulikuwa hatupati, lakini tumeweza kuenda kuzipata. Tumetoa ajira kwa vijana mpaka sasa hivi tuna vijana karibu 50 wa kuweza kuenda. Lengo na madhumuni ni kuingia mtaani kuzitangaza maana ya tiba asili na maana ya tiba mbadala. Na tunatoa fursa kwa vijana wengi wanaotoka mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nafasi za kulala zipo. Nafasi za kulala zipo na hamna masharti mengi. Hii ni ujasiriamali. Ujasiriamali uwe umesoma au hujasoma, ujasiriamali inabaki pale pale. Kinachostahili uje nacho ni barua kutoka serikali za mitaa. Hii barua ni ya muhimu sana. Hii barua kutoka serikali za mitaa, uwe unatoka Mbeya, unatoka Kigoma, unatoka wapi, inastahili uje na hii barua kutoka serikali ya mitaa, sababu hawa ndio wanao kutambua kwenye ile serikali yako. Baada ya kufika ofisini kwetu Tegeta, kuna maswali ambayo tutakayo kuhoji. Baada ya hapo utapata fursa ndani ya kampuni yetu ambao tumeamua kuangamiza ukatili wa kijinsia kwa kutoa ajira kwa baadhi ya vijana ambao wanaoteseka. Kwa mfano, tuna dawa inaitwa Kifua Syrup Plus. Kifua Syrup Plus ni nini? Ni mchanganyiko wa karafuu, pilipili manga, masega ya nyuki na pia kuna mti maalum wa kutibu kifua cha pumu inayotibu mafua, kifua cha kubana, kifua kilaini, mafindofindo nikimaanisha tonsils, na pia inaondoa nikotini mwilini kwa wavutaji wa sigara. Ni nzuri kwa watoto na watu wazima. Mtoto mdogo anatumia kifuniko kimoja, hiki kifuniko kimoja asubuhi, kimoja mchana na kimoja jioni. Mtu mzima mwenyewe ni kuanzia umri wa miaka 9 na kuendelea, anatumia vifuniko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni dawa ambayo imefanya vizuri sokoni, 75% imepambana na magonjwa yote ya kifua pamoja na upumuaji. Ni dawa ambayo imethibitishwa na serikali na kupewa namba TZ 17 TM 008. Karibuni sana. Na pia tuna dawa inaitwa Mdiku Kimoko. Mdiku Kimoko ni dawa ambayo yenye mchanganyiko wa miti zaidi ya 7. Kuna mkuya, kuna mdindadinda, kuna mwinura, kuna mgosiagona pamoja na msimika. Kazi kubwa ya Mdiku Kimoko ni nini? Ni kusafisha mirija ya kiume iliyoathirika kwa kupitia vinywaji vyenye kemikali na kuimarisha misuli ya kiume iliyoathirika kwa kupitia kufanya masturbation, yani ponyeto. Unaweza jiuliza hii dawa inasafishaje mirija? Unakuta kwa mfano hapo ulipo unakunywa kinywaji chenye rangi, lakini wewe hujawahi kunywa kinywaji chenye rangi. Wataalamu wanasema kwamba Figo zinachuja. Ni kweli figo zinafanya kazi nzuri sana na hongera sana kwa figo, lakini tumezidisha vinywaji vyenye kemikali mpaka hadi tukaathiri mirija yetu. Na wewe utajuaje kwamba mirija yako imeathirika? Ni ule muda ambao unajikuta umebanwa na mkojo, unavyoenda kukojoa mkojo hautoki na pressure, mkojo unatoka ukiwa umesinzia, yani hauruki unavyostahili. Au labda umemaliza tendo la ndoa vizuri, lakini unavyojikuta umepumzika, unajikuta sperms zinaendelea kutoka, yani zimeendelea kutoka, zimeendelea kukuchafua, yani hazikuruka zinavyostahili. Vijana wengi ambao ndio watumiaji wakubwa na waanga wakubwa wa vinywaji vyenye kemikali wako mtaani wakisema kwamba wameishiwa nguvu za kiume. Hizo nguvu zimeisha, zimeenda wapi? Mbona wazee wetu walikuwa hawana hilo tatizo? Tukumbuke pia wale wazee walikuwa hawana vinywaji vyenye kemikali, walikuwa hawana vinywaji vyenye rangi. Karibu sana uweze kwenda kutumia dawa yetu ya Mdiku Kimoko, ikusafishe mirija yako na kuimarisha misuli yako, ikuache ukiwa salama. Tuna dawa hapa inaitwa Kalswati. Kalswati ni nini? Ni mchanganyiko wa miti, matunda pamoja na asali inayotibu maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, miguu kuwaka moto, magoti kulegea, tumbo kujaa gesi, tumbo kunguruma, UTI sugu, malaria sugu, typhoid, ngiri na chango. Na pia inaondoa sumu mwilini na kusafisha mirija ya kina mama. Unaweza jiuliza, kwa mfano hii dawa inasafishaje mirija kwa kina mama? Unakuta mwanamke alikuwa anafanya uzazi wa mpango, akaja akaacha. Sasa hivi siku zake za mwezi hazieleweki. Yaani kwa mwezi anaweza ona siku zake mara mbili au mara tatu. Sometimes akaona siku zake hata baada ya miezi mitatu, na akiona ni uchafu ambao wenye harufu kali. Tumia dawa ya Kalswati iweze kuenda kukusafisha mirija yako na kuacha hedhi yako ikiwa salama. Hatuishia hapo. Tuna dawa inayoitwa Kitambi Stop. Kitambi sana sana ni ya kuondoa mafuta, kuondoa kitambi, kuimarisha mfumo mzima wa uzazi, kufanya mtu kuwa mwepesi. Lakini sana sana hii dawa utakavyoitumia ni lazima utayarisha. Inatumika vifuniko hivi hapa vitatu kila baada ya siku tatu kwenye maji ya nusu lita ya vuguvugu. Tuna dawa inayoitwa Tabasamu. Tabasamu ni dawa ambayo imekuwa vizuri kwenye masuala ya kutibu meno yaliyotoboka, meno yaliyokufa ganzi, fizi kutoa uchafu, fizi kuvimba, fizi pia kutoa damu. Ni dawa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa 80% imefanya kazi kwa matatizo yote ya kinywa. Hii hapa Tabasamu, ijaribu leo utanikumbuka. Tunapatikanaje sasa? Kampuni ya Maponeo tunapatikana kwa namba zifuatazo. Kwa wale watu ambao, vijana ambao sababu tumelemewa kupigiwa simu kuambiwa kwamba jamani, tunaomba dawa maeneo ya Sinza, tunaomba dawa maeneo ya wapi, maeneo ya wapi. Wale vijana ambao wapo tayari kuja kwa ajili ya kujiunga na sisi kusambaza dawa zetu za tiba asili, tiba mbadala, mnaruhusiwa kupiga hizi namba zifuatazo: 0 7 10 13 55 15 55 mwisho. Nitazianza tena 07 10 13 55 15 mwisho. Na pia kuna namba zingine ambazo inastahili uzipige au kwa kupitia WhatsApp ni 06 94 05 9501. Na pia tuna namba zingine ambazo pia ni za Tigo na pia ni za kupitia WhatsApp ni 06 56 19 6570. Kwa kupitia WhatsApp namba ya Tigo ni 06 56 19 65 70. Lakini kama pia unahitaji dawa kutoka kwenye kampuni yetu, una uwezo pia wa kutumia hizo namba nilizozitaja hapo juu. Karibuni sana kwenye kampuni ya Maponeo. Tunatoa fursa za ajira kwa vijana wenye umri wa miaka 18 hadi umri wa miaka 25, na pia tunatoa tiba za asili, tiba mbadala, ambako inabidi tukimbilie baada ya kuzitoroka kwa muda mrefu. Tuna changamoto tunazozipata kwenye dawa zetu za tiba asili, tiba mbadala. Kwa mfano, tuna hii dawa ambayo inaitwa Kalswati. Ni dawa ambayo jaribu kuona kipengele hiki namba 1 kimeandikwa kutoa sumu mwilini. Mteja anapotumia hii dawa na kuanza kuharisha, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuharisha ni kwamba dawa niliyokunywa ni sumu. Hapana, tuingie kwenye mambo yetu, tukumbuke hata wale wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanatuchanja ili kutoa sumu mwilini. Tukumbuke wazee wetu walivyokuwa wana zamani wakituchemshia nyama ya mbuzi, lakini pia tunapewa dawa za kuharisha. Kuharisha nayo ni tiba. Unakuta tumbo lako limejaa gesi. Kwa vile vitu tunavyovila sio havionyeshi direct impact, vinaonesha baadhi ya matokeo baadaye, tumbo kujaa gesi. Kwa unavyotumia dawa yetu, cha kwanza kabisa unaenda kuharisha. Dawa yetu ya Kalswati, cha kwanza kabisa. Kwa hiyo tumekuwa tunapokea simu nyingi, oh, kwa nini nimekunywa dawa yenu sasa hivi ina harisha? Tulia, ndio dawa yetu inavyofanya kazi. Ni dawa ambayo imethibitishwa na inafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu kulingana na miti zetu shamba. Kuna watu ambao wanatumia mdiku kimoko kwa mfano, wanasema hasa mbona uume wangu umesimama sana, kwa nini? Mbona kama vile naona kama vile nateseka sana. Humu ndani kuna kitu kinaitwa mkuyati. Mkuyati ni dawa ya Kimasai. Wamasai wafuatilie vizuri. Masai akivunjika ni mtu ambaye hawafungwi POP. Nenda kule kwao utajionea mwenyewe. Wanachemshiwa mkuyati, inapigwa nyama pale, ndani ya siku 7 siku 14 ile misuli inaimarika. Sasa hii dawa utakavyotumia sio misuli tu ya mgongo na kiuno na misuli ile mingine. Sasa wewe unavyokunywa unabaki unasema kwamba mbona huku chini kumeimarika sana, kumeimarisha kila mahali, lakini labda akili yako tu umeipeleka sehemu ambayo labda kule chini tu. Hapana, inaimarisha misuli. Kule chini nako kuna misuli shehe, bila misuli hakuwezi fanya kazi imara. Kuna kitambi stop. Hii ndio tumekuwa tunapokea sana malalamiko mengi. Sasa kaka, dawa yako mbona naarisha sana? Nani amekwambia kwamba utatumia dawa ya kuondoa mafuta na usiarishe? Labda uuziwe pumba. Ukiuziwa pumba hapo kwa kweli hautoarisha na utangoja kupungua mafuta na utasubiri sana. Punguza mafuta alafu uanze gym, toa ile cholesterol, mgandiano wa mafuta ambao umegandiana mwilini. Baada ya hapo nenda gym utaona matokeo. Nafuata diet. Ni dawa ambayo tumekuwa napigiwa simu sana. Naarisha naarisha, lakini ndio ukweli. Fanya uchunguzi wewe mwenyewe unavyojua wewe kwamba je, dawa ya kuondoa kitambi je, ni lazima niarishe? Wanaokuambia uarishe. Sasa sijui hicho kitambi kinafanya nini, sijui kinatoka kutoka wapi, sijui mgandiano wa mafuta unatokaje mwilini mwako, cholesterol sijui inatokaje, mimi sijui. Lakini kuna baadhi ya wataalamu wengine wanasema wana dawa za kuondoa kitambi bila kuharisha. I don't know, mimi siongelee yao, lakini nimepokea changamoto nyingi sana kupigiwa simu kwamba tunaharisha sana. Kwa hiyo ni kawaida sana ya dawa yetu hii hapa. Kwa kweli sijapokea changamoto zingine, lakini ni shukrani nyingi nimepokea kwa dawa yetu ya kifua. Dawa ya kifua ambayo imetibu watu wengi sana. Kifua cha pumu hapa ndio kiboko. Kama hutaki njoo ofisini kwetu. Uzuri sisi pia tuna ofa. Njoo ofisini kwetu tukutibu pumu kwa shilingi 15,000 tu, chupa 7 hizi tunakupatia, unaenda kutibika pumu kwa hizi dawa nilizokushikia hizi. Kwa wale wenye matatizo wanajua tuna wateja wengi sana, watu wa Mdiku Kimoko, nadhani mnajua, siongelei sana. Sifa zenu zinafika ofisini kwetu kila kukicha.
Kwa hiyo tunaendelea kujitahidi dawa zetu wasizichakachue. Napata changamoto sana kwenye dawa yetu ya kifua. Na baadhi ya vijana, baadhi ya watu ambao sio wangwana wamekopi na kupesti kuanzia logo, kuanzia jina la dawa na paka matumizi na paka hadi prepared and packed by. Najiandaa kupambana nao mtaani. Sisi ndio wauzaji wa halali Tanzania wa dawa ya asili yenye jina la Kifua Syrup ambayo inauzwa chini ya kampuni ya Maponeo. Amna wengine, au wengine ni matapeli. Tutafute sisi kwa kupitia hii namba 0710 13 55 15, la sivyo utapigwa. Lakini sisi pia tupo tayari kupigana na watu ambao wameamua kuingilia dawa zetu. Na pia moja kwa moja ningesahau, tukutane tarehe 27, 28, 29 viwanja vya Leaders Club, tuweze kwenda kuangamiza ukatili wa jinsia na watoto kwa kufanya kazi kwa bidii. Wewe kijana ambaye uko sehemu unajiona sio sahihi, unajiona kabisa hapa mimi nimelemewa, maji yameshafika shingoni, unakaribia kufa, jaribu ufufuke, uje kampuni ya Maponeo, tuungane na wewe, tupambane.